Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, Wanavumbua TV, karibuni sana kuangalia habari hizi, habari ambazo tunaangalia Haritier Makambo, mchezaji wa Yanga Sport Club waliotoka Yanga kwenda Horoya, lakini sasa hivi inamaanisha kwamba Makambo anakuja tena Yanga kwa ajili ya kucheza mpira. Hiyo imekwisha. Magazeti yote ya leo yameandika hivyo kwamba Makambo anakuja Yanga na aisha malizana tayari. Hata kwenye cover hilo unaweza kuliona kuwa Makambo ameshamaliza kazi Yanga Sport Club, yani ameshasainishwa tayari. Katika habari hiyo unaweza kusikia jinsi ilivyoandikwa na jinsi ilivyo tulivyopata sisi habari hizi ni kwamba Makambo alikuwa amesemwa sana na Yanga Sport Club ili kusaini Yanga Sport Club, lakini mchezaji huyu inasemekana kwamba baada ya dirisha kubwa kufunguliwa mwezi wa 5, yeye ndo atakuwa wa kwanza kufungua mlango wa Yanga katika kusainishwa. Habari hizo zimetokea baada ya kuona kwamba Yanga hawana mchezaji mwingine ambao wanamtumainia zaidi ya Makambo. Makambo imeeleweka kwamba yeye ni mchezaji maarufu na mchezaji anayejua kufunga. Wanataka kumsainisha Yanga Sport Club. Katika habari hiyo hapo imeeleweka ya kwamba Makambo bado hajasainishwa Yanga, lakini ndiye atakuwa wa kwanza kusainishwa Yanga kulingana kwamba dirisha kubwa bado halijafunguliwa. Hizi tetesi zote tunazoongea tunaongea kwa sababu ya kwamba hata kwenye mapenzi kuna kitu kinaitwa send off. Kwa hizi ni send off tunazoongea, ila haya tunaoongea ujue yanatokea. Mwisho wa siku Makambo atasainishwa Yanga, lakini Yanga Sport Club malengo yao ni kumsainisha Makambo na Make Makusu, wote wa Kongo hawa wanataka wahamie Yanga Sport Club ili waweze kuisaidia Yanga. Katika habari hiyo msisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Fuatilia gazeti la Mwanaspoti siku ya leo, utapata hii habari kwa undani zaidi. Asante.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.